Kabla ya yote, muda huu ninawaomba nyote mnaoitazama video hii mchukue japo dakika 5 kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, kuwaombea pia viongozi wetu, maana wakati tulio nao sasa ni wakati mgumu sana na changamoto zimekuwa nyingi sana. Viongozi wetu walio wengi sasa wameshindwa kuelewana na wameshindwa kufata utaratibu na maamuzi ya mwenyekiti wao ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na sababu kuu ya baadhi ya viongozi kumpinga Rais Samia Suluhu Hassan ni pale alipoleta chanjo hizi za Uviko 19. Sasa tumepokea taarifa hii nzito inayomhusu mkuu wa majeshi pamoja na Askofu Gwajima. Tukaona ni vyema zaidi tuweze kushare nanyi wapenzi watazamaji wa Bisani Online Media, ili nanyi muweze kujua kinachoendelea na hata muweze kutoa maoni yenu pia. Kupitia katika ukurasa wa Veronica Francis huko Instagram. Nafikiri watu wengi wanamfahamu mwanadada huyu Veronica Francis, ni mwanaharakati. Aliweza kumposti Askofu Gwajima na kuandika maneno yaliyokuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Mkuu wa majeshi ametoa agizo zito muda huu ya kwamba Askofu Gwajima akamatwe, maana anaonekana anataka kusababisha machafuko na vurugu katika nchi yetu ya Tanzania, wakati nchi yetu ina amani. Kama tunavyojua ya kwamba mkuu wa majeshi ndiye kiongozi mkuu wa kuimarisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hivyo anapoona mvurugano basi hana budi kuingilia kati na kutuliza mvurugano unaoweza kusababisha amani kupotea. Lakini pia sasa hivi kila kiongozi ana maamuzi yake. Maana tunaona huyu kasema hivi, yule kasema vile. Mfano, tumeweza kuona waziri wa afya pamoja na Dr. Morel wakimuonya vikali Askofu Gwajima. Yaani imekuwa ni kila kiongozi akiamka anamwakia Askofu Gwajima. Yaani nchi sasa imeonekana kuingia katika migogoro mingi sana, mpaka inafikia hatua amani inakuwa kama inataka kupotea. Na haya yote yanasababishwa na hii chanjo ya Uviko 19. Ili hali chanjo hii ni hiari kabisa na si lazima ya kwamba kuna mtu anaweza kuipinga, lakini pia kuna mwingine anaweza kuikubali. Hivyo wote waheshimiwe. Anayeipinga aheshimiwe, lakini pia anayekubali kuchanjwa aheshimiwe. Mbona wanaochanjwa wanaheshimiwa, lakini wanaoipinga hawaheshimiwi? Wanapigwa vita. Kwa nini? Sasa swali ninalojiuliza, inakuwaje wanaoipinga chanjo wanapigwa vita? Kuna nini kipo nyuma ya pazia kuhusu hiyo chanjo? Lakini pia kwa nini Marekani wanalazimisha sana watu wachomwe chanjo mpaka wanafikia hatua ya kuwalipa wananchi wao kuchomwa chanjo? Kuna nini kipo ndani ya hii chanjo? Ama chanjo hii ina makusudi gani mpaka tulazimishane kuchomwa chanjo? Kwamba ikitokea mtu akaipinga chanjo hiyo basi anaingia katika vita kali pamoja na serikali. Ikitokea mtu akaipinga chanjo hiyo basi anaingia katika vita kali na dunia. Kwani chanjo hiyo ina nini? Hapo ndipo nafikia hatua naona ya kwamba chanjo hii ina madhara makubwa sana. Haiwezekani watumie nguvu kubwa sana kuweza kuipromote chanjo hii, na inafikia hatua ya kuweza kuwashtaki na kutaka kuwakamata wale ambao wanaonekana kuipinga chanjo hii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Veronica Francis baada ya kumposti Askofu Josephat Gwajima katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Veronica Francis kuposti posti hiyo, Watanzania pia walipata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao juu ya agizo hilo la mkuu wa majeshi, na maoni hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Naomba nikusomee ndugu mtazamaji. Kuna mtu hapa anasema ya kwamba mimi naona alichokifanya mkuu wa majeshi yupo sahihi, kwa sababu lengo lake ni kuimarisha amani ambayo tunayo katika nchi yetu hii ya Tanzania na si kuleta ugomvi. Mkuu wa majeshi yuko sahihi na anaonekana kuifanya kazi yake vyema kabisa, kwa Kwa sababu inapotokea vurugu katika nchi yetu, basi MkuuWaMajeshi hana budi kuweza kuisawazisha na kuiondoa kabisa vurugu hiyo katika nchi yetu yenye amani tele. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment hapa na kusema ya kwamba mimi naona kile ambacho viongozi wanakifanya kumpinga AskofuGwajima wanakosea sana, kwa sababu tumeweza kuona walio wengi waliochanjwa hakuna aliyeweza kuwapinga, hakuna aliyeweza kuwapiga vita na hakuna aliyeweza kuwazonga. Inakuwaje mtu anaipinga chanjo na anatoa sababu za kuipinga chanjo, anasakamwa kama mwizi? Inakuwaje? Tanzania yetu tunaenda wapi? Hebu viongozi wetu wajaribu kulifikiria hili na kuweza kumwacha AskofuGwajima na kila mmoja aweze kupewa uhuru wa kuweza kuamua kile anachokitaka juu ya chanjo hii. Maana tumeweza kuona wanaochanjwa wakiisifia chanjo kuwa ni nzuri, hakuna anayewapiga vita. Lakini AskofuGwajima kunyanyua mdomo wake na kuweza kuipinga chanjo, basi ameonekana kuwa yeye ni mtovu wa nidhamu, ni mvurugaji wa nchi, ni mtu anayesababisha vurugu katika nchi hii. Kwa hivyo viongozi wajaribu kuliangalia hili na waweze kumwacha AskofuGwajima aweze kuamua kile anachokiamua na kile alichokiona kwamba kwake ni sahihi. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba mimi tangu mara ya kwanza rais wetu aliyetutoka Rais hayati JPM kuweza kuipinga chanjo hii, toka hapo sikuweza kuiamini chanjo hii mpaka leo, na nitakufa sitoiamini chanjo hii, nitakufa sitoiamini chanjo hii, kwa sababu tayari rais wetu hayati JPM alishatuambia chanjo hii ina madhara, na sasa hivi tumeweza kuona Rais Samia ameweza kuileta kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi kwa wananchi na wasiwasi kubwa kwamba kwa nini Rais JPM aliweza kuipinga na akapoteza maisha, na sasa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuileta na kuforce watu waweze kuichanja chanjo hii, ili hali kunakuwa kana kwamba kuna maneno yanasemekana ni hiari ya mtu mwenyewe kuchanjwa ama kutokuchanjwa. Sasa inakuwaje wanampiga vita ambaye anaipinga chanjo hiyo? Kuna maswali mengi ya kujiuliza, lakini pia Watanzania wengi tuweze kujifunza kupitia huu mtihani mzito ambao tunaupitia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia, uweze kutupatia amani tele na mwisho mwema. Siku utakapokuja basi uweze kutunyakua tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania katika posti hiyo ya Veronica Francis. Sasa baada ya dakika 30 nikasema nirudi tena kupitia maoni ya Watanzania wengine, nikakuta Veronica Francis ameweza kuifuta posti hiyo. Nikajiuliza maswali, je, ameweza kuogopa au la? Lakini pia swali jingine nikajiuliza, je, taarifa hiyo ilikuwa sio rasmi au vipi? Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea siku hii ya leo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bsun Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.